Makabila saba ya jumuiya ya Wakalenjin huko Pwani yameungana kutumia fursa za kisiasa na kiuchumi katika eneo la Pwani. Akizungumza katika klabu ya michezo ya Mbaraki KPA baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa jamii ya Kalenjin wanaoishi eneo la Pwani, Benjamin Choge asema kuwa nia ya umoja wa kabila lake kama chombo cha kujadiliana imekosekana kwa muda mrefu kwa sababu ya mifarakano. Choge zaidi asema watu wa ukoo wake na wanawake wanaoishi Pwani daima wamekuwa wakiwakilisha vibaya kisiasa na kiuchumi kwa madalali wa kisiasa wanaodai kuzungumza kwa niaba ya jamii yao.
Tuende mbele kama jamii moja ili tuweze kuboresha uhusiano mwema kati ya sisi sote wa Kalenjin hapa Coast Region. I want to take this time to appreciate every member of the electoral board that sat down, prepared this day and given us this chance. We thank God for it. Going forward, because we've been having a lot of problems, tumekuwa na shida kama Kalenjin community. We've been having a lot of branches of communications. People tend to tell us they are Kalenjins because they are 2, 3 people. Going forward, because it has been affirmed today by the people that attended this meeting. Inside this hall, we have over 700 members who have attended here. We want to appreciate them, and we want to tell the community that going forward, the channel of communication should be one. We should have one communication for the Kalenjin so that we are respected and we are understood by other communities. So if you have anything, kindly ask us, ask me as Choge, so that we can move forward as one tribe. We don't want the divisions and we want to be one. People have been using that name in a bad way, but we want to go forward now as one united community.
Aidha, amehamasisha jamii yake kujua njia ambazo jumuiya yake inaweza kufaidika katika miradi ya maendeleo inayoanzishwa na serikali ya kwanza ya Kenya, hasa ujenzi wa miradi wa ukanda maalum wa kiuchumi wa Dongo Kundu wa shilingi bilioni 55.
For my Kalenjin people, I want to promise you one thing. For the time that we've been together and we've not been working as a community, as a whole team, it is now the past. We will begin a new chapter, and we are beginning it today. Going forward, we will be listening to every one of us. We have the 21 delegates who participated today. Those are the committee members from every sub-tribe. They have equal right in making decisions. And I want to appreciate everybody. I want to say thank you, because we have economical issues that we have to address. We have this Dongo Kundu here. It is one of the biggest projects here in Mombasa now. But we can imagine, we have no Kalenjin talking about that place. Going forward, we need to understand ourselves and then we move forward as one team.
Gladys Kipkorir, ambaye amechaguliwa kama katibu mwenezi wa jumuiya ya Kalenjin, asema wakiwa na kitengo cha makabila 7 kote eneo la Pwani watakuwa na mamlaka ya kujadiliana. Zaidi ya wanachama 700 wameshiriki kuchagua viongozi ambao watawakilisha na kuwasilisha masuala yao kwa viongozi na wadau mbalimbali.
We are going to be a different and we are going to be strong people. We are going to work together. We are going to unite our people. We are going to put our people together. And we are also going to make sure that we have the bargaining power, because when we come together, great things happen. And we believe in togetherness, that we get more strength and we get more force when we are together as one Kalenjin community. Kama jamii ya Kalenjin, ninawaomba jamii yote ya Kalenjin kwamba tuungane pamoja, tutembee pamoja, because we want to make exploit here in Mombasa. We want to show the way to our people, and we want to gain more, and we want to bring our people together so that when it comes to issues of maybe we are bargaining, we have the power. We want the opportunities, we have the power to bargain.
Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Jane Dama.
FIX TV, we can fix it.